Na tukiachana ni kwamba siku chache baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko Turkana na kusomba mali na makazi ya wenyeji wa Lodwar na kuacha taabani, shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kuwapa waathiriwa vifaa vya matumizi ya nyumbani vya vyandarua. Na kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel ni kwamba waathiriwa wa mafuriko hayo wanataka serikali ya kaunti watafutie mahala mbadala pa kuishi.
Katika mji wa Lodwar ambapo mafuriko yameathiri zaidi ya watu 5,000 kwa kubomoa vyumba na kusomba kila kitu, Mama Ebe Ngipeyok, mkazi wa Ngilukumong, anakadiria aliyoyapoteza.
Sasa ula maji imechia kubeba basi mbuzi, kuku, nyumbani yote meenda, sipuria, sani, bakuli, kikombe, kichiko, hata ile mali ilikuwa na kasa hii, mali ya kasa hii hakuna. Sisi mnalala tu kwa kuwanja hivyo.
Kutokana na hayo, mashirika mbalimbali yameanza kuwapa vifaa vya matumizi ya nyumbani waathiriwa katika vijiji vya Kambi Moto na Ngilukumong, Kanamkemer na Kawalase mjini Lodwar. Vijiji vya Letea, Pokotom, Lokipoto na Nawontos haifikiki sababu ya matope na itabidi wametembea kule kutumia ndege aina ya helikopta kupeana madawa na vyakula.
Other rapid assessment are ongoing in Loima. I know Turkana West area of Letea, it's quite inaccessible, but we are carrying out also with other stakeholders to see if we can be in a position to carry out all the rapid assessment and so as we can identify the humanitarian needs which have been caused by this flooding.
Maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Turkana pamoja na shirika la UNICEF wanaendeleza shughuli ya kuwapa vifaa vya nyumbani waathirika wa mafuriko katika kaunti ya Turkana. Waathiriwa wamenufaika na vyandarua, hema, sabuni pamoja na blanketi, huku serikali ya kaunti ya Turkana ikitoa mahindi, maharagwe na mafuta ya kupikia.
Tuliathiriwa na maji, lakini tunashukuru Red Cross kwa kutuletea hii msaada, lakini tulikuwa tunahitaji pia gavana yetu atutafutie mahali pa kukaa. Mahali tunakaa ni mbaya sana, mvua ikikuja na maji laga ikikuja inatubeba, inabeba masufuria, mauniform ya watoto.
We are requesting also people to take treated water as because of the current flooding, because we know so many also septics, including toilets, they were also submerged.
Waathiriwa wanataka serikali ya kaunti ya Turkana iwatengee ardhi watakapojisitiri ili kusuluhisha tatizo la mafuriko kila mwaka, kwani zaidi ya watu 5,000 wamelazimika kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani baada ya vyumba vyao kubomolewa na kila kitu kusombwa.
Sasa mnataka serikali atusaidie basi, kama kuku ameenda, mbuzi ameenda, hata ngamia yetu imeenda, funda ameenda, vitu imeenda. Sasa mnataka serikali atusaidie mali li utaka.
Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka eneo la Nakomikui, kaunti ya Turkana.